أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Sharhu Shuruti Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, na darsa iliyomalizika tulimaliza shurutul wudhui, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia furudhul wudhui, fardhi za udhu. Qauluhu, kauli yake aliposema, wa amma furudhuhu, ama faradhi zake, fasittatun, basi ni sita. Ama faradhi zake udhu ni sita. Anasema ghaslul wajhi, kuosha uso. Wa minhu, na katika huo uso kuna almadmadati, kusukutua, kwa sababu kusukutua mdomo upo katika uso. Wal istinshaq, na kupandisha maji puani. Wa hadduhu tulan, na mpaka wake huo uso kiurefu, yani kwa maana mpaka wake. Kiswahili ukiamba mpaka, wengine wanaweza kufahamu mpaka kubwa, sio? Lakini mpaka maana yake katika sehemu ambayo mwishoni mwa kile kitu ndio kaambua mipaka ya sehemu hii ni hii, maana yake mwishoni mwake. Na vile vile haddu ina maana taarifu, yani kwamba zile sehemu ambazo zinajulisha kwamba uso ambao kwamba kitu ambacho kilichokuwa kihusiana na uso hakiingii, wala kile ambacho kinahusiana na uso hakitoki nje, kikawa kwamba hakijaelezewa. Tumefahamu? Kwa hiyo sasa wakasema kwamba na taarifu yake kiurefu huu uso, maana yake definition yake uso kiurefu ndio haddu. Haddu maana yake ukiambua mpaka, maana yake kinachoeleza kwamba hii sehemu kwamba kimedhibitiwa na kitu gani, cha nje hakiingii ndani na cha ndani hakitoki nje, ndio maana taarifu, ndio maana ya definition, au ndio maana ya haddu, ndio maana ya mpaka. Tulan, kiurefu, min manabiti sha'ri, ni katika maoteo ya nywele, arrasi, ya kichwa, ila dhikni, mpaka katika kidevu. Yani kidevu ni hichi, maana yake katika kidevu hichi ndio urefu wake. Wa aradan, na upana. Aradan, upana. Aradan, upana. Tamko hili hajalitia fatha, ametia fathatain katika dhadi yenye alif, lakini ukikosea kulisoma unakuwa unalibadilisha maana. Aradan, umefahamu? Umefahamu? Yani aradan, yani ra ishukue sukuni, aradan, aradan. Unaona kama nimeisoma kwa fatha aradan, kwa hiyo nimesimama ardan, umefahamu? Ardan ndio inakuwa upana. Nikisoma haraka haraka utaona kama imetia fatha ardan, lakini ardan maana yake kwamba ina sukuni, ardan ina sukuni ra. Sasa ukisema aradha, ukisema aradha, aradan maana yake kwamba ishakuwa nini? Ishakuwa pato la kidunia. Aradan min alhayati dunya, yani pato la kidunia. Aradha inakuwa ni pato. Na irdhu, tamko ndio hilo hilo, aini Ra na dhadi. Lakini ukisema irdun ishakuwa nini? Ishakuwa heshima. Ishakuwa nini? Heshima. Yaani ushaondoka katika maana ya upana na ushaondoka katika maana ya pato, ushakuja katika maana ya nini? Ya heshima. Tumefahamu? Kwa hiyo kuna matamko mawili mpaka sasa hivi hapo tumesoma. Kuna aradan, kuna ardun na kuna irdun. Ardhu ndio upana na aradhu ndio nini? Ndio nini pato, na irdhu ndio nini? Ndio heshima. Kwa hiyo ra ikichukua sukuni basi inakuwa ndio upana, ardhun. Na aradhun yani kwamba ra ikichukua fatha inakuwa ni nini? Inakuwa pato. Na irdhu yani ikichukua kasra aini inakuwa ni nini? Inakuwa heshima. Lakini hajatia hapo kwamba aini na fatha au inasomaje, lakini kwa sababu ya mnasaba wa ibara za nyuma na za mbele na kuonyesha kwamba hiyo nini? Ardhan. Tumefahamu maana yake upana. Ila furu'i al-udhnaini, mpaka kufikia katika vigingi vya masikio, yani hizi ndewe za masikio, yani kwa maana upana wake kutoka sikio hili ndewe hii mpaka ndewe hii ndio upana. Wa ghaslu yadaini, na fardhi ya pili ni kuosha mikono miwili ila almirfaqaini, katika mirfaqi mbili. Mfahamu kwamba hapo kauelezea uso tu, mkafikiria labda mambo pia ni katika fardhi ya, yani kwamba ameeleza wa minhu, ndo akasema na kutokana na huo uso, ndani ya huo uso kunapatikana jambo la kusukutua, kunapatikana jambo la kupandisha maji puani, kwa sababu wote huu ni uso. Nimefahamu? Ndio akakuelezea hivyo vitu vyake. Nguzo ya fardhi ya pili, wa ghasli yadaini ila almirfaqaini, kuosha mikono miwili mpaka katika mirfaqi mbili. Wa mashu jamii ra'si, na kupangusa kichwa chote. Wa minhu aludhnani, na miongoni mwa hicho kichwa kuna masikio mawili. Kwa hiyo maana yake ukipangusa utaanza hivi pa, utaanza hapa mbele, utapeleka pap, kisha utarejesha tena, utaingiza katika masikio huku, utapangusa. Umeelewa? Lakini maelezo yatafuata. Wa ghaslu rijlaini, na kuosha miguu miwili, ila alka'baini, mpaka katika vifundo viwili. Vifundo ndio vipi? Vifundo mpaka hapo. Maana yake mguu unaosha kuanza huku chini unakuja mpaka kwenye vifundo hivi viwili. Umefahamu? Hapa ndo mwisho, sio huku juu. Huku hakuhusiki sasa huku. Labda uoshe mwenyewe, labda uone umeona machofu na nini tena uoshe tu ili mguu upate uchangamfu. Lakini kwamba sehemu ni huu mguu huu mpaka katika vifundo hivi hapa tu. Yaani kutoka huku chini mpaka hapa ndio tayari ushafanya nini? Ushosha mguu. Huku juu hakuhusiki kabisa na udhu. Simefahamu? Huku lakini mtu tutamwona anaosha huku kwa peine huku hata hakupati maji huku. Yeye kashikilia kuosha huku yani. Huku hakuhusiki na udhu. Umeelewa? Kinachohusika ni kuanzia huku chini huku mpaka hivi vifundo viwili. Ndio ambapo unatakana kwamba uvitie maji juu yake mpaka hapo. Sasa ukisema unatia huku tena wewe mwenyewe kwa sababu labda machofu ya miguu umetembea sana, ili miguu ikipata ubaridi, lakini usiwe kwamba unakusudia kwamba huku ndo unatia huku. Hiyo itakuwa kesi nyingine. Kwa hiyo wa ghaslu rijlaini ila alka'bayn, na kuosha miguu miwili mpaka katika, yani katika vifundo viwili. Na rijlaini pia na tamko ukiliona nasoma rijl, lakini kwamba vile vile kuna tamko vile vile rajulaini. Rajulaini itakuwa nani? Watu wawili. Kwa hiyo ujue tamko hapo limewekwa katika mweko gani, hapo ni rijlaini. Watartibu, na kufanya kwa utaratibu, walmuwalat, na kufuatanisha. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Maida aya namba 6, Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, idha qumtum ila salati, mtakaposimama nyinyi kuielekea sala, faghsilu wujuhakum, basi ziosheni nyuso zenu. Ziosheni nini? Nyuso zenu. Wa aidiakum, na vile vile osheni mikono yenu, ila almarafiki, mpaka katika mirfaq. Kwa maana osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka katika mirfaq. Wamsahu biruusikum, na panguseni. Wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu. Tumefahamu hapo? Akesha ikaja wa arjulakum, wao inaunganisha wa arjulakum, inaunganisha maneno ya nyuma huko hapo aliposema faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Mtu asije akasema napanguseni miguu yenu, la, osheni miguu yenu. Tumeelewa?
Kwa sababu ibara imekuja hapo, wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu, wa arjulakum, na miguu yenu. Usiseme na miguu yenu, sema na osheni miguu yenu. Umefahamu? Yaani usitafsiri na tu na miguu yenu, maana mtu anaweza kufahamu nini? Panguseni na miguu yenu, bali utafsiri akuseme na osheni miguu yenu. Na ndio maana ukakuta wa arjulakum, hiyo arjula imechukua fatha, kwa sababu kule wujuhakum imechukua fatha, aidiakum imechukua fatha, mafulun bihi, wa arjulakum pia imechukua nini? Imechukua fatha. Laiti ingelikuwa kupangusa ingekuwa wa arjulikum, kwa sababu kuna jari hapo, wa arjulikum. Hapo aliposema wamsahu biruusikum, ingekuwa kwamba kupangusa ingekuwa wa arjulikum. Umeelewa? Yaani singekuja wa arjulakum, lakini kinachokusudiwa kwamba miguu ioshwe, ndio maana akasema arjulakum. Na kwa sababu hapo ametaja kimpangilio, lau kwamba ingelikuwa kwamba hii miguu inatangulia kuoshwa kuliko kichwa, basi ingeitanguliza kisha ndio akasema msahu biruusikum. Lakini amekuta Allah ametaja kimpangilio, manake kwanza unafuata uso kukoshwa, akisha mikono, akisha baada ya mikono huwezi kwenda miguuni, lazima uje wapi? Kichwani. Sasa kichwa ndo kinapakwa, akisha ndo baadaye uende zako wapi? Miguuni. Ila alka'baini, mpaka katika vifundo viwili. Wadalilu tartibu hadith, na dalili ya tartibu ni hadithi inayosema ibda'u bima bada Allahu bihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewambia umati wake, anzeni katika lile ambalo Allah alilokuwa ameanza. Allah ameanza nini? Uso. Kisha baada ya uso akaja nini? Mikono. Kisha baada ya mikono akaja nini? Akaja kichwa. Kisha baada ya kichwa akaja nini? Miguu. Wadalilu almuwalat, na dalili ya kufuatanisha hadithu sahibu al-lum'a, yani hadithi ya sahibu al-lum'a ni nabii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu lamma raa rajulan, kwamba alipomuona mtu mmoja fi qadamihi lum'ati, yani katika mguu wake kwamba kuna kama sehemu ya mng'aro fulani ambayo iko kavu, haijapata nini? Haijapata maji. Ndio luma. Luma maana yake ni mng'aro, maana yake kwamba iko kavu, haijaingia maji. Lam yusibha alma, anasema qadra dirham, kiasi cha dirham. Dirham maana yake ni pesa, kiasi cha pesa dirham, yani ile sehemu kubwa wake kama kiasi cha dirham. Lam yusibha alma, haijapata maji. Fa amarahu bil i'ada, basi akamwamrisha afanye nini? Akamwamrisha arejee, akamwambia nenda katie udhu kwa sababu sehemu fulani haijapata udhu. Kwa hiyo mtu anatakiwa akitia udhu atie udhu vizuri, asiwe kwamba anafanya nini, asiwe kwamba anatia tu udhu akajiona kwamba kishatia udhu. Ajikague, ajiangalie viungo vyote nimetia udhu ipasavyo. Na mara nyingi mtu akiwa na haraka basi udhu anaukosea. Akiwa anatia udhu kwa haraka, huyu mtu mara nyingi udhu anaukosea, na kuna sehemu hazitopata maji kabisa kwa sababu ya ile haraka yake ambayo alikuwa iko nayo. Na hivi ndivyo ambavyo mara nyingi sana watu wanakuwa wanakosa kutia udhu ipasavyo. Na baadhi ya wakati mtu kama anaona atakimbiwa na jamaa ya swala, basi inawezekana yeye akihesabia kwamba ana udhu, kumbe udhu umekwisha kumtoka zamani. Pia hilo linapatikana. Sifatul wudhu, sifa ya udhu. Jaati, imekuja sifa ya udhu mabniyatun fi kitabillahi, ambayo imejengewa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile wa sunnati rasulihi, na katika sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa fi kitabillahi, basi katika kitabu cha Allah azza wa jalla, jaat fi surati al-Maida, imekuja katika suratul Maida kama ambavyo tulivyokuwa sisi tumeisoma hapo. Imekuja katika suratul Maida fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, idha qumtum ila salati, mtakaposimama kuielekea swala, faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu, wa aydiyakum, na mikono yenu, ila almarafiqi, mpaka katika mirfaq, wamsahu biruusikum, na vile vile osheni kiwiliwili chenu, yani kwamba wamsahu biruusikum, na panguseni yani kichwa chenu, wa arjulakum, na miguu yenu, ila alkaabaini, mpaka katika Katika vifundo viwili. Wa maana qawlihi, na maana kauli yake, idha qumtum ila salati ay aradtum alqiyama laha, mtakapotaka nyinyi kusimama kwa ajili ya hiyo swala, wa antum ala ghairi tahara, na nyinyi mkawa katika hali ambayo ilikuwa sio tohara. Umefahamu? Ikawa manake muko katika hali ambayo ilikuwa sio tohara, basi anasema ndio osheni hivyo ambavyo mlikuwa mmeambiwa mvioshe. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha qara'ta alquran, mtakaposoma Qur'an, utakapotaka kusoma Qur'an, fasta'idh billah, basi taka ulinzi kwa Allah, minash shaitani rajim, kutoka na shetani ambaye alikuwa amefukuzwa, arrajim, ambaye alikuwa amefukuzwa katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ai idha aradta alqira'ata, utakapotaka wewe kusoma, basi ndiyo taka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kusoma Qur'an sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha soma bismillah, anza kusoma Qur'an. Wa amma sunnatu rasul, amma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana dalili katika sunna, faqad jaat min qawlihi, kwa hakika imekuja katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fi'lihi, na kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo, an Himran maula Uthman, kutoka kwa Himran maula wa Uthman ibn Affan, annahu raa Uthman, kwamba yeye alimuona Uthman daa biwadhu'in, aliagizia maji ya kutilia udhu. Biwadhu'in, msiseme biwudhu'in, biwadhu'in, yani wao ukitoa fatha ina maana yale maji ya kutilia udhu, yani ndio inasoma biwadhu'in, umeelewa? Kwa hiyo alipoagizia, fa afragha ala yadayhi min inaihi, akaingiza mikono yake, maana kwamba ile mikono akaika faragha katika, yani katika kile chombo chake, kwa maana akachukua yale maji kupitia katika kile chombo chake kwa ile mikono yake. Faghasalaha thalatha marat, kwa maana akamimina juu ya mikono yake, ndiyo Kiswahili fasaha, umefahamu? Maana yake afragha ala yadayhi, akamimina juu ya mikono yake, min inaihi, kupitia kile chombo chake, maana yake kutoka katika chombo chake. Faghasalaha thalatha marat, akaiosha hiyo mikono yake mara tatu. Kwa maana kabla ya kuingiza ile akachukua maji, ima manake akajimiminia, akachukua kama haya maji akamimina hivi popo popo, akachukua akakosha hii mikono mara tatu, umefahamu? Akachukua tena akamimina akakosha mara tatu. Thumma adkhala yaminahu, kisha akauingiza mkono wake wa kulia, fil wudhu'i, katika yale maji ya kutilia udhu. Thumma tamadmada, kisha akasukutua, maana yake akachukua mkono wake wa kulia akaingiza ule mkono wake baada ya kukosha vizuri, akachukua maji akatia mdomoni na akapandisha puani. Thumma tamadmada, kisha akasukutua, wastanshaqa, na akapandisha maji puani. Thumma stansara, kisha akapenga. Na imekuja hadithi kwamba akapenga kwa mkono gani? Wa kushoto. Akapenga, yani akapandisha maji puani kisha akapenga kwa mkono wa kushoto. Thumma ghasala wajhahu thalathan, kisha kaosha uso wake mara tatu. Wa yadaihi ila almirfaqaini thalathan, na mikono yake mara tatu. Thumma masaha bira'sihi, kisha akapangusa kichwa chake. Thumma ghasala kulla rijlin thalathan, kisha kaosha kila mguu mara tatu. Thumma qal, kisha akasema Uthman bin Affan huyo, kisha akasema raaitu an-nabiyya, mimi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yatawadhau nahwa wudhu'i hadha, akitia udhu mfano wa udhu wangu huu. Yani hivi ambavyo ninavyotia mimi udhu ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam nilivyokuwa nikimuona akitia udhu. Waqala, na akasema man tawaddaa nahwa wudhu'i hadha, basi yoyote ambaye ateketia udhu, yoyote ateketia udhu mfano wa udhu wangu huu, thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili. Asema la yuhadithu fihima nafsahu, yani akawa hakuizungumzisha nafsi yake katika rakaa mbili hizo. La yuhadithu fihima nafsahu, akawa hakuizungumzisha nafsi yake katika rakaa mbili hizo. Ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah humsamehe yale ambayo alikutangulia katika dhambi zake. Kwa maana asiwe na mawazo akawa hayupo kabisa katika zile rakaa mbili. Umefahamu? Na hizo rakaa mbili za udhu, yaani ukitia udhu unatakana kwamba rakaa mbili za nini? Za udhu ni sunna. Kisha kutia udhu rakaa mbili za udhu, ambazo hizo ndizo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra na Miraj akasikia peponi kuna mtu anatembea, Akauliza nani? Akamwambia Bilali huyu. Hiyo ni miguu ya Bilali, inasikilikana mpaka peponi miguu yake akitembea. Mtume sallallahu alayhi wasallam amejulishwa hivyo wakati alipokwenda Isra na Miraj. Alipokuja akamwambia Bilal, una amali gani wewe unaifanya mpaka nikakusikia kwamba unatembea peponi miguu yako? Akamwambia Rasulullah, hakuna chochote isipokuwa mimi kila ninapotia udhu basi uswali rakaa mbili za udhu, yaani rakaa mbili za udhu. Kisha kumaliza kutia udhu na swala rakaa mbili za udhu, ni muhimu sana. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam Bukhari wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim katika nambari hadithi 164, na vile vile nambari hadithi katika Sahih Muslim 226. Bukhari 164, Muslim 226. Wa ghaslu al-a'dha'i thalathan, na kuosha viungo vitatu. Huwa alwudhu al-kamil, ndio udhu ambao ulikuwa kamilifu. Kwa maana kuosha viungo thalathan, anakusudia wa ghaslu al-a'dha'i thalathan marrat, na kuosha viungo mara tatu. Huwa alwudhu al-kamil, ndio udhu ambao ulikuwa umekamilika, sio viungo vitatu, bali yani viungo kuosha mara tatu. Wala yajuzu ziyadatu ala dhalik, wala haijuzu kuzidisha zaidi ya mara tatu. Yani mtu labda akaosha mara nne, mara tano, yani asifanye hivyo, kwa sababu ni jambo ambalo kwa halipo, halijathibiti. Kilichothibiti zaidi ya hapo ni mara tatu, tusizidishe zaidi ya hapo. Waqad jaa alwudhu marratayn marratayn wa marratan wa marratan, na imekuja udhu pia imepokelewa mara mbili mtu akaosha, au mara moja, mara mbili mara mbili mbili, au mara moja moja, imekuja hiyo. Walwudhu alwajibu marratan wahida, na udhu ambao ulikuwa wajib ni mara moja mtu akaosha, simefahamu, akaosha. Mustawiba jamia a'dha'i alwudhu, akadhibiti yani viungo vyote vya udhu, maana yake akavidhibiti vile viungo vyote vya udhu, maana yake vikaenea maji, lakini kwa mara moja moja tu ndio ambayo ilikuwa ya wajibu. Maji labda imekuwa ni machache sana na ni haba, lau kwamba utatia mara tatu tatu unaweza ukafika katika mikono tu, lakini mara moja moja unaweza ukamaliza, basi utatia mara moja, lakini uhakikishe kwamba hiyo mara moja kila kiungo kimefanya nini, kimeenea. Wa furudhu alwudhu'i sita, na faradhi za udhu ni sita. Alawwal ghaslu alwajhi, ya mwanzo anasema ni kuosha uso. Wa hadduhu tulan, na urefu wake kama ambavyo tulishakusema, min manabiti sha'ri, urefu wake ni katika maoteo ya nywele arrasi za kichwa, ila matarsala min al-lihya, mpaka katika ile sehemu ambayo ilikuwa imeachiliwa katika zile ndevu, maana katika hii sehemu ya kidevu hii, maana yake kwamba kutoka huku katika maoteo mpaka kuja katika ile sehemu ambayo ilikuwa imeachia katika ndevu, hii sehemu ambayo ilikuwa imeachiwa katika ndevu. Na ndevu ni wajibu kufuga, ndevu ni wajibu kufuga, unafahamu? Siwakusudia watu walionyoa ndevu kwamba labda nakusudia wao, lakini wafahamu kwamba walionyoa ndevu, ndevu asizinyoe watu, ni wajibu kuzifuga, na ndio maana akapoa nani mwanamme, umefahamu? Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume wako anakuambia vipi? I'fu liha wa qassu shawari, ndevu msiziguse, zisameheni, msiziguse kabisa, na punguzeni nini? Masharubu. Kwa hiyo masharubu ndio yanatakana fanya nini? Yapunguzwe. Ndevu ndio ambazo zinatakana ziachwe, zisiguswe. Leo hebu tizama, watu wamekwenda kinyume na amri ya Mtume. Watu ndevu wamefanya nini? Wanazinyoa. Masharubu ndio wanafanya nini? Wanayaacha. Sasa huu ni mwenendo ambao ulikuwa huko sawa, bali Mtume sasa kwambia ndevu ziachie. Na masahaba wao walikuwa wakiswali, yani walikuwa wakijua kwamba kiraa cha Mtume kwa zile ndevu zinavyotikisika, kwa ndevu za Mtume nyingi nyingi, kwa maana nyingi yani. Umefahamu? Sasa watu wameingizwa itikadi potofu sana katika hii miji yetu kwamba zamani kulikuwa kuna vyama, sio vya wanasema mlengo wa kulia na mlengo wa kushoto. Sasa wamekuja baadhi ya viongozi wao walikuwa na fuga ndevu, sema wewe fuga ndevu, tusifuge ndevu, nchi haijatulia. Sasa jamani, ndevu na nchi inahusiana na nini? Maana yake watu wanaonekana fuga ndevu, wanaonekana mlengo wa kushoto, kwa sababu Alikuwa mlengo wa kushoto yeye ana nini? Ana ndevu. Sasa ndevu kama yuko nazo yeye hiari yake kwamba ana ndevu, kama anafuga kwa ajili ya Allah, anatekeleza mwenendo wa Mtume, basi atapata thawabu katika hilo, lakini si kweli kama alikuwa anatekeleza sunna. Nimefahamu? Sio kweli, wala hakuwa tekelezi sunna, yale tekelezi mwenendo wa Mtume. Atakuwa labda na mambo yake tu, mbona baadaye akaonekana kwamba ndevu zote akawa anazinyoa. Nimefahamu hapo? Kwa hiyo ndevu ni jambo ambalo la wajibu, yaani ni sunna ambayo ilikuwa ya wajibu. Mwanamume unatakana kwamba ndevu ziachie. Kwa hiyo kama ulikuwa na bajeti ya kiwembe iondoshe, ambao kama ulikuwa unanyoa ndevu, usinyoe ndevu, ndevu ziache. Ndio maana ukajaliwa wewe mwanamume, ukajaliwa kwamba wewe una ndevu nyingi, yaani hiyo kuachia ndevu tu basi unaandikiwa thawabu wewe. Kusudia kwamba mimi jambo natekeleza kwamba ni mwenendo wa Mtume, unaandikiwa thawabu nyingi sana. Na baadhi ya wanawake hawajui majumbani, yaani ukifika tu nyumbani, yaani madevu kanyoe, unaika uchafu kanyoe madevu. Ndevu si uchafu. Ndevu ikiwa unazitunza unaziweka katika hali kwa nzuri, si uchafu. Ndio ujana dume na ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wako yeye anakuambia ndevu usiziguse, yaani katika kuzinyoa usiziguse, lakini upunguze nini? Masharubu. Na pahala pengine amesema khalifu yahuda wa nasara, nendeni kinyume na Mayahudi na Nasara, kwa sababu wao Mayahudi na Nasara wananyoa ndevu, wanabakisha nini? Masharubu. Kwa hiyo nyinyi nendeni kinyume nao, kwa maana nyinyi punguzeni masharubu, ndevu ziacheni. Ah, mambo kazini vipi? Huko tena utajua na wewe na watu wako, bosi wako kama nani yako, lakini kwamba ndevu inatakana kwamba ziachwe, zisinyolewe. Utafanyaje? Utajua wewe. Kuna mmoja yeye alikwenda kuomba kazi, alirudi kusoma nchi za nje, basi alikwenda kuomba kazi sehemu. Mara nyingi mfano huu unapenda kutoa sehemu nyingi sana, lakini kwamba ni mtu ambaye mashallah ameleleka kidini, akawa anajitahidi katika dini, ni mtu wa sunna. Kwa hiyo ndevu akaa kazi yake, na mashallah, yani Allah amemruzuku ndevu nyingi zimejaa. Akaenda na vyeti vyake ni vizuri mno. Basi kapeleka sehemu, kaenda kuomba kazi, watu wakavitizama vile vyeti. Baada ya kuvitizama akamwambia, bana, wewe mtu kama wewe sisi tunakuhitajia sana katika kazi yetu, lakini una tatizo moja tu. Akamwambia, tatizo gani ambalo uko nalo? Ndevu hizi, ndevu hizi zinyoe. Yaani kule kazini ambako anaotaka kuajiriwa kule. Akaambia, ndevu msinyoi, kazi yenu kaeni nayo wenyewe, lakini sitoi hata ndevu moja. Sasa hivi yeye ndo bosi katika hivyo vitengo vya serikali, yeye ndo bosi na ndevu zake, yeye ndo nani bosi na ndevu zake tena nyingi. Sijui nani hapa anamkutia, labda Abu Fatuma kidogo anaweza akamkaribia, lakini zake ni nyingi. Ha? Vipi? Nyingi. Ah, sio refu, nyingi yani. Sio huyo, huyo mwingine. Huyo unamkusudia mwingine huyo. Nishamjua unamkusudia wewe. Yaani ana ndevu refu nishamjua, lakini sio huyo. Huyo mwingine. Umefahamu eh? Kwa hiyo yeye ndo bosi ambaye ana ndevu nyingi sana. Sasa ndevu jamani ni jambo ambalo watu wamepachikwa itikadi zilizo potofu, lakini mwenendo wa Mtume mtu anatakana ndevu asizinyoe. Na wanawake majumbani wanatakana wafahamishwe kuhusiana na umuhimu wa ndevu. Na umuhimu wa ndevu pia hata kwa wao wanawake pia kuna faida na wao, lakini si shereheshi sana. Umefahamu? Yaani upande huo si shereheshi sana, kwa sababu sio watu wakaja kufahamu hivyo tu darasa nzima, yaani watu wamefahamu hapo tu, na wengine humo hajaoa sasa. Wengine humo hajaoa. Sasa tusiende sana katika sherehe hiyo. Lakini ndevu ni muhimu sana mwanamume awe nazo, kwa sababu ndio Allah amekujalia wewe mwanamume, na ndio Allah akatenganisha akatofautisha baina ya mwanamke na mwanamume, muonekano tu kwa zile ndevu ambazo anazojalia. Wa ardhan, na upana, maduna al-udhnaini, ni katika zile sehemu za masikio mawili zile, yaani kwamba chini ya masikio mawili, maana katika zile ndevu za masikio mawili. Wal udhnani fil wudhu'i min ar-ra's, na masikio mawili katika udhu anaingia katika nini? Katika kichwa, kwa sababu masikio ni sehemu ya kichwa. Kwa hiyo fatumsahani, kwa hiyo na hayo masikio mawili yatapanguswa, sio yataoshwa, yatapanguswa.
Walaysata min alwajhi, sio katika uso. Simefahamu? Kwa sababu uso unakwenda hivi, shona hivi. Kwa hiyo haya masikio hayapo katika nini? Hayapo katika uso, yapo katika kichwa. Anasema walaysata min alwajhi fatughsalani, hayo masikio mawili sio katika uso ikawa sababu ya kufanya nini? Ya kuoshwa. Kwa sababu uso unafanya nini? Unaoshwa, umeelewa? Kwa hiyo sio katika uso ikawa sababu ya kuoshwa. Wa takhlilu lihyati mustahabun, na jambo la kuesua ndevu wakati wa kutia udhu ni jambo ambalo ni kupendezeshwa. Kuesua maana yake kuzipekechua hizi ndevu hizi. Kwa wale ambao wana ndevu nyingi akazipekechua maji yakafika mpaka ndani huku ya nini. Lakini kama mtu atakosha tu hivi na ndevu zake kati ya hivi, basi tayari kashafa nini? Kasha nini ikiwa ana ndevu nyingi. Tumefahamu? Akiosha tu hivi maji akipitisha hivi juu basi sha nini. Lakini akiesua basi ndio anaongeza thawabu. Kwa hiyo wale ndevu wanatupuna katika thawabu, kwa maana wanapata ziada yani, kwa sababu kwanza kwa zile ndevu zao kuziweka, wakawa kwamba wao wanakusudia kwamba kutekeleza mwenendo wa Mtume, wanaingiziwa thawabu. Mimi wallahi natamani niwe na ndevu moto moto, lakini ndo Allah kanijalia hizi. Maana mwingine sasa mbona mwenyewe unazinyoa? Ah, ni hakuna hata moja aliyonyoa. Simefahamu? Hakuna hata moja ndo aliyonyoa, Allah ndo kishakadiria tu. Lakini natamani yani wale ambao walikuwa na ndevu nyingi natamania kwamba wanipe mimi yani, ikiwa wao zitaki lao kwamba ingeliwezekana, lakini haiwezekani, ndo Allah kishakadiria. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, ni fadhila ambayo Allah anampa mtakaye. Kuna watu wameruzukiwa hilo lakini hawazitaki. Sasa sisi tunazitaka, ndio tumeruzukiwa hizi mnazoziona hizi yani mbili tatu, lakini ndio tupo nazo, alhamdulillah, namshukuru Allah. Anasema wayadkhulu fi ghasli alwajhi almadmada walistinshaq, na inaingia katika jambo la kuosha uso, kusukutua na kupandisha maji puani, kama jaa dhalika mubayyana. Anasema kama ilivyokuja jambo hilo mubayyanan, hali ya kubainishwa, sio mubayyana, mubayyanan, hali ya kubainishwa, fi hadithi Uthman wa ghairihi, katika hadithi ya Uthman na hadithi nyinginezo. Athani ya pili anasema ghaslu yadaini ila almirfaqaini, fardhi ya pili ni kuosha mikono miwili mpaka katika mirfaki mbili. Wadhalika min atrafi alasabi' ila nihayati almirfaqain, nayo hiyo ni kuanzia katika ncha za vidole hizi, ncha hizi, katika hizi ncha za vidole hizi mpaka kufikia katika mirfaq. Mirfaq mpaka katika hichi kini ndio inaishia mirfaq. Ukitoka hapa ukiingia katika hichi kisigino, ukimaliza hichi sasa, hii inaitwa hapa, inaitwa abdu, yani hii sasa inakuwa abdu, ambao kama ikikatwa hapa hichi kinaitwa kifupa cha panya, sio? Wazee wa zamani wanaita kifupa cha panya. Kwa hiyo anasema mkono nao ni kuanzia katika ncha za vidole mpaka mwisho wa mirfaki mbili, na mirfaki mbili ni katika sehemu hii. Walmirfaqani dakhilani fil ghusli, na mirfaki mbili inaingia katika kuosha. Wala yakfi fi ghasli alkaffaini, wala haitoshelezeshi katika kuosha yani viganja viwili, fil udhui, katika udhu. Akasema kwamba sishakosha mikono, yani akiambiwa amekosha, umeosha vipi? Umekosha viganja viwili ndio tayari ati. Haitoshelezeshi. Tumefahamu? Ghasluhuma, kuoshwa kwake mikono, kabla bad'i alwudhui, kabla kuanza udhu. Lianna dhalika mustahabu, kwa sababu jambo hilo la kuosha viganja viwili ni jambo ambalo ni kupendezeshwa. Illa inda alqiyami min an-nawm, isipokuwa wakati wa kusimama mtu anapoamka kutoka usingizini, fa innahu wajibun, kwamba jambo hilo ni wajibu, mtu anapotoka usingizini aoshe nini? Aoshe mikono yake miwili, viganja viwili aoshe, kwa sababu hajui wapi vimekesha, kama hadithi ilivyokuja. Hajui kwamba mtu mikono yake imekesha wapi. Mwingine akilala tu basi yeye ili apate usingizi mkono wake uingie sehemu ya siri bila kujijua. Wapo watu sampuli hiyo. Sasa jamaa, unaweza kumtoa kwa mkono huu, basi baada ya dakika 5 unaenda pilika zako, kirudi kama nini kabiringitia kidogo, utakuta mkono kasharejesha kule kule. Simefahamu? Wapo watu sampuli hiyo. Sasa Mtume sasa sema huyu mtu ajui mkono wake wapi umekesha. Kwa hiyo ukiamka wewe, vitu viwili ni muhimu sana kuvifanya. Mikono yako ukikosha, akesha kupenga mara tatu pua. Penga ile pua yako mara tatu, kwa sababu shetani huwa anapita katika ile mishipa ya tundu ya pua. Shetani huwa anakesha mle. Kwa hiyo ukiamka, penga pua yako mara tatu. Penga sasa. Akesha baadaye kosha mikono yako vizuri. Sasa kuna watu wengine wao wakiamka tu wanaenda kuvamia nini vyakula.
Yaani mtu anachukua mkono wake anaenda kula, hajui mkono wake wapo umekesha. Kwa hiyo kwanza kosha mikono, kisha baadaye tenga, kisha tena baada hapo fuata taratibu nyingine ambazo Uislamu umekuelekeza. Wa ghaslu yadaini yakunu baada ghasli alwajhi, na kuosha mikono miwili inakuwa kabla kukosha nini? Kukosha uso. Anasema wa ghaslu yadaini, na kuosha mikono miwili yakunu inakuwa baada, sio kabla, metafsiri kabla. Baada ghasli alwajhi, baada ya kuosha nini? Kuosha uso. Maana kwanza nafuata uso, kisha ndio inafuata nini? Mikono. Umefahamu? Kwa hiyo uso unaoshwa mwanzo, akisha baadaye ndio inafuata mikono. Fala yakfi ma kana qablahu, kwa hiyo haitotoshelezesha kile ambacho kitakachukua kabla yake. Sasa mtu asije akasema kwamba mimi viganja vile nishakosha hapa, kwa hiyo nikosha uso tena nenda zangu kwenye kichwa moja kwa moja. La, bali nataka nakosha uso kisha uje katika mikono. Hii viganja ni sunna kukosha hivi, simefahamu? Usije ukasema sasa ikiwa kwamba viganja nishavikosha, akisha tena nianze tena kuanzia kwenye ncha huko, yaani mpaka huko, wakati viganja nishavikosha. Ile ni sunna tu iliyopitisha, lakini sasa hivi umekwenda kwenye faradhi. Athalithu, ya tatu, mashu ra'si, kupangusa kichwa. Wa yakunu marratan wahida, na inakuwa mara moja tu. Yabda'u fiha, anaanza mwanzo wake katika hiyo kupangusa, min muqaddami ra'si, kuanzia mwanzo wa kichwa chake, ila muakhirihi, mpaka kwenda nyuma yake. Thumma yaudu ila makani alladhi bada'a minhu, kisha anasema kisha hurejea katika ile sehemu ambayo alikuwa ameanzia pale. Simefahamu? Kisha anarejea katika ile sehemu aliyokuwa ameanzia. Wa mastarsala min sha'ri almar'a, lakini hasa somo wa mastursila min sha'ri almar'a, na zile nywele ambazo kwa zimeachiwa katika nywele za mwanamke, fa innahu la yumsahu, hazipangusu hizo, bali yaktafi bilmashi ila muakhir ra'si. Asema wa mastursila min sha'ri almar'ati, na zile nywele ambazo zilikuwa zimeachiliwa, maana yake zilizokuwa zimeachiliwa zile zinaning'inia nywele za mwanamke. Na mwanamke anakuwa na nywele nyingi, wengine nywele zao kama Wahindi, Waarabu, nywele zao zinakuwa ni nyingi sana. Nimefahamu? Kwa hiyo aki nini hapa mpaka hapa sasa, akija mpaka hapa ndio mwisho wa kichwa hapo, lakini huku nyuma kuna nini? Nywele zimefika mpaka mgongoni. Sasa inabidi aende mpaka mgongoni au vipi? Yaani kwamba atakuja zake mpaka hapa na kisha baadaye atarejesha, ataunganisha na masikio yake. Mmefahamu? Yaani sio kwambia wewe inabidi nywele zako zifunge funge kwanza, yaani zile za dungu shidi zije mpaka hapa, akisha baadaye tena ndio usipanguse hivi kisha uje. Nywele zake mwacha ziachie kama kawaida mpaka nini huku. Na wengine wana nywele mpaka zinagusa chini, wanawake wengine nywele zao zinakuwa nyingi sana, wengine zinafika katika kiuno, wengine zinafika mgongoni, wengine zinashuka chini kwa ule wingi wa nywele, namna Allah wengine walipokuwa wamewaumba katika hali tofauti tofauti. Mwingine anaweza kumpitikia, huyo tena kwa jini huyo tena nywele mpaka chini. Binadamu nywele zake zinafika mpaka chini. Anasema bali yaktafi bilmashi, bali inatosha kupangusa ila muakhiri rasi, mpaka mwisho wa kichwa. Wayumsahu ma ra'si al-udhunani, wayumsahu, napa napanguswa, ma ra'si al-udhunani, yani pamoja na kichwa masikio mawili, katika huo mfumo ambao nakwambieni. Umeona hivi? Yaani hii maji unaroesha mikono yako pap pap pap, usharoesha ina maji. Usichukue maji ukachukua maji hivi kisha ukajitia. Unaroesha mikono yako ina maji maji tu. Yaani kama mfereji unachukua maji kidogo na una nini kisha unaachia. Kisha unaikaa pap, unaanza kupangusa hivi vur, unarudi tena hivi vur, kisha unatia masikioni unapangusa. Mara moja tu. Tayari ushapangusa nini? Ushapangusa kichwa na masikio yake. Sio uchukue maji, unachukua maji na papa papa papa, akisha unachukua maji mengine papa papa papa, inakuwa ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa. Adhana isha biidhnillah tabaraka wa taala. Naam. Anasema arabi'u, ya nne, ghaslu rijlaini, kuosha miguu miwili, ila alka'baini, mpaka katika vifundo viwili.
Walkaabani dakhilani fil ghusli, na kaabani fundo mbili hizo zinaingia katika kuoshwa. Wa fi kulli rijlin kaabani, na katika kila mguu kuna vifundo viwili, kuna cha huku na cha huku. Walaysa almuradu bilka'baini al'azimaini annaiataini fi dhahri alqadam, anasema na sio makusudio ya kaabaini kwamba ni mifupa miwili ambayo ilikuwa imeota katika nje ya ule mguu, maana katika ule mgongo wa mguu, kama yazamuhu baadhu alfiraqi ad-dalal, kama ambavyo wanavyojigamba baadhi ya makundi ambayo walikuwa mapotofu. Fayamsahuna ilayhima, kwa hiyo wao hupangusa hivyo. Bali anasema kwamba fa inna fardha arrijlaini ghaslu wa laysa almashu, kwa sababu anasema fardhi ya miguu miwili ni kuoshwa na sio kupangusa. Ndo anasema walaysa almuradu bilka'baini, sio kwamba maksudio ya vifundo viwili aladhumaini, mifupa miwili annaiataini, ambayo ilikuwa imeota fi dhahri na tiaini, ndio imeandikwa hivyo, si ndio? Au vitabu vyenu imeandikwaje? Na tiaini ambayo ilikuwa ipo katika hizi sehemu mbili, ambayo ilikuwa imefungamana hizi sehemu mbili, sio na iataini fi dhahri alqadam, yani kwamba katika mgongo wa nini, mgongo wa nini, mgongo wa ule mguu. Maana mgongo wa mguu ndo huu, umefahamu? Huu ndo mgongo wa mguu, yani huu wote huu ndo mgongo wa mguu. Tukisema tumbo la mguu ndo huku chini, umefahamu? Huku ndo katika tumbo la nini, la mguu. Kwa hiyo maana yake kwamba hivi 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 nini miwili hii ndio hii ambayo ilikuwa inakusudiwa. Kama yazamuhu baadhu abdalal fayamsahuna ilayhima, kwa hiyo wao huwa wanafanya nini? Wanapangusa yani katika hizi sehemu. Bali inachokusudiwa ni huu mguu wote huu pamoja na hizi ni hizi nini hizi, yani kaabi mbili hizi zote pia ndio zinakusudiwa, maana yake kukosha mguu wote huu mpaka kufikia huku, simefahamu? Ndio inavyokusudiwa, na sio kwa maana yake kwamba ikawa kwamba hii wao wakasema kwamba maana yake inakusudiwa kwamba yani mguu kukoshwa, unaweza kukosha huku akisha huku ukafanya ukapangusa, kwa sababu katika kukosha miguu watu wana itikadi tofauti tofauti. Wako ambao katika wanaokwenda kwamba kusema kwamba unaweza kukosha hapa juu tu pap, azesha huku ukafanya nini ukapangusa katika hizi nini mbili hizi kaabi mbili, vifundo viwili. Wako ambao wanasema hii wanakwenda hivyo, lakini hii ni itikadi ambayo ilikuwa potofu. Na wako ambao walikuwa wamesema kwamba kukosha mguu maana yake kuanzia huku juu kama nilivyokuambieni, ambao huku pia nako vile vile ni makosa, bali kinachotekana ndo anasema shekhe hapo, fa inna faradha arrijlaini, kwa hakika faradhi ya miguu miwili alghaslu ni kuoshwa, walaysa almashu, sio kufanya nini, sio kupanguswa. Waqad dallati alaya, na kwa hakika aya imejulisha, dallat alqiraa, kile kisomo kimejulisha, wa arjulakum ila alka'baini, na imejulisha juu ya nini, yani kwamba mpaka katika vifundo viwili imejulisha hivyo. Kwa hiyo wako katika watu ambao waliokwenda katika hali hiyo. Na miguu, kwa mfano mtu akikatwa mguu wa chini, yani ule mguu ukakatwa, akesha akabakia, maana yake kile cha kukanyagia kikakatwa, akesha akabakiwa na huu mguu, lakini kwamba hichi cha chini hakipo, anafanyaje mtu huyo? Ha? Wako katika baadhi ya maulama wanasema atakosha pale ambapo palipokuwa pemedhihiri, na wako baadhi ya maulama wanasema kwamba ndo hana pa kukosha huyo, kama ana mguu mmoja ataosha mguu mmoja tu, kwa sababu sehemu ya faradhi haipo. Sijui mmeelewa au bado? Maana sehemu ya faradhi haipo, kwa hiyo haitawezekana kwamba kukosha sehemu nyingineyo isiyokuwa sehemu hiyo. Ndio ambavyo wanavyokusudia hivi. Lakini uzuri wa jambo kwamba ni kukosha ile sehemu. Uzuri wa jambo ni kufanya nini? Ni kukosha ile sehemu. Mmefahamu? Haya, anasema Na aya imejulisha kwamba mguu uoshwe, kile kisomo kile kimejulisha wa arjulakum, uoshwe. Sasa wengine husema kipo kiraa chengine kinachosema yaani kwamba mguu ufanye nini? Ha? Usuzwe, yani upanguswe, sio usuzwe, upanguswe. Kwa hiyo anaweza kuambia hapa inakusudiwa arjulikum, kipo kiraa arjulikum, upanguswe. La, bali uoshe mguu. Na ndio maana haya tuchukulie hivyo na kusema kwamba kuna kiraa hicho, lakini kwamba hii aya Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ameifanyia kazi kivitendo, yeye ameosha mguu. Sasa ina maana kwamba kiraa cha kusoma kwamba arjulakum ndiyo sahihi kilichokuwa kimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Wazi. Anasema bifathi lam, inasoma kutoa fatha al-lam. Wa sunnati rasul, na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam allati ambazo bayanat sifata alwudu, zimebainisha sifa ya udhu ala dhalika, jambo hilo. Wa amma qira'atu alqasri fi wa arjulikum, ama kusomwa kwa kiraa cha kasra fi arjulikum, yani ikasomwa arjulikum, fahiya mahmulatu ala ghuslin khafif, hiyo inachukuliwa katika kuoshwa ambako kulikuwa kwa upesi. Jamaan baina alqira'atayn, kwa kukusanya baina qiraa viwili, ikisema kwamba tuchukulie hicho qiraa arjulikum kipo, ina maana kwamba itakuwa inachukuliwa kwamba kuoshwa ambako kulikuwa upesi. Wal i'timadu alaiha, na jambo ambalo linategemewa juu yake. Wa tarku ghusl, wa tarku ghasli rijlaini, na kuacha jambo la kuosha miguu miwili, alladhi ambayo jambo ambalo dallat alayhi qira'atu nasbi, ambacho imejulisha juu yake kiraa cha nasbu. Wa dallat alayhi sunna, na ikajulisha juu yake sunna. Huwa min ittibai almutashabih, huko ni kufuata nini? Mutashabih, yani kufuata ule utata ambao unapatikana katika aya au unapatikana katika hadithi, kufuata vile vitu ambavyo ni kutatanisha. Wa tarki almuhkam, na kuacha zile aya ambazo zilikuwa ziko wazi na zimewekwa wazi hukumu zake, na ni jambo ambalo kwa halitakikani. Wayakfi fi ma'rifati dalali, na inatosha kutambua upotovu man dhalla anil haq, wa yule ambaye alikuwa amepotea kutoka na haki, fi mas'alati ghasli rijlaini, katika jambo la kuosha au katika masala ya kuosha miguu miwili, wal iktifa'u bimashi dhuhurihima, na kufupilizika kupangusa juu yake, yani kupangusa juu yake, yani kupangusa katika huko juu yake, na kupangusa katika hizi nini, katika hizi ncha nini, hizi vifundo viwili hivi kupangusa, ambazo na tiaini ambazo zilizokuwa zimefanya nini, zimedhihiri na zilizokuwa ziko katika upande huu na huu. Maana yake kwamba na tiaini maana yake barizaini, zilizokuwa zimedhihiri hizi, hivi vifundo viwili vimedhihiri, ndo ncha mbili hizo ambazo zilizokuwa ziko huku na huku. Annahum, ya kwamba wao haramu anfusahum, wameharamisha nafsi yao, saima tahjil, wameharamisha ile alama ya kuja wao hali ya kuwa na memetuka. Saima manake alama, saiman au siman pia unaweza kusoma sima tahjili, yani kwamba ile alama ya kumemetuka, alati ambayo katika sehemu za nini, za miguu, kwa sababu tahjil ni sehemu za miguuni, kumemetuka huko sehemu za miguuni, na ghurra katika sehemu za usoni. Anasema allati qala fiha an-nabiy, ambayo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ummati, kwa hakika ummati wangu, yudauna yauma alqiyama, wataitwa siku ya kiyama, ghurran, hali ya kuwa wao wanamemetuka katika sehemu za uso, katika hizi sehemu za uso hizi wanamemetuka katika sehemu za uso. Muhajjalina, tena wanamemetuka katika sehemu za miguuni, yani wana nuru katika sehemu za miguuni. Min athari alwudhu'i, kutokana na athari za kutia udhu, kwa maana kutokana na wingi wa kutia udhu. Simefahamu hapo? Kwa hiyo wewe kule kutia kwako udhu mara kwa mara, basi maana yake kwamba ukifika siku ya kiyama unamemetuka katika sehemu za miguuni na sehemu za usoni. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema atajua watu wake kutokana na jambo hilo, kwa sababu amesema kwamba utajuaje wewe watu wako, umati wako ambao hujaishi nao pamoja, siku ya kiyama utajuaje? Akaambia nitawajua kutokana na athari za nini, za udhu, kwa sababu atakuwa amemetuka katika sehemu za uso na sehemu za miguuni kwa kutia udhu, kwa wingi wa udhu. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam Bukhari, nambari hadithi 136.
Na vile vile al-Imam Muslim amesimulia hadithi hiyo nambari ya hadithi 580 an Abi Hurairata, kutokana na Abu Hurairata radhiyallahu anhu, wa annahum arradu anfusahum, na kwa hakika watu hao ambao walikuwa wao wanapangusa tu hawaoshi miguu, wameziingiza nafsi zao lilwaidi, katika yale makemeo ambayo Mtume wa Allah ameyatoa, alladhi ambayo jaa fi qawli, ambayo imekuja makemeo hayo katika kauli yake Mtume sallam, wailun lilaqabi minan nar, yani adhabu kali tathbiti kwa vile vifundo ambavyo vilivyokuwa vimekosa kutoa udhu, vimekosa kukoshwa, adhabu ya moto itakuwa vitapata yani sehemu hizo za vifundo, kwa maana zitaingia katika sehemu hizo. Hadithi vile vile akhrajahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam Bukhari wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim. Nambari ya hadithi ukienda katika Sahih Bukhari utakuta 150 na 65, na ukienda katika Sahih Muslim utakuta nambari ya hadithi 242 an Abi Hurairah, kutoka na hadithi iliyosimuliwa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kwa hiyo mtu anatakana afate maagizo vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amefanya amemfahamisha katika jambo la kutia udhu. Asiseme kwamba mimi wacha nipanguse tu. Kupangusa itaruhusika ikiwa kwamba wewe ni msafiri au mkaazi umevaa hofu. Hofu kama viatu fulani ambavyo vinavaliwa vya ngozi, ambavyo ukivaa hivyo unatakana uvae hali kuwa umetia udhu. Kwa mkaazi yeye anakaa siku moja tu, kwa msafiri yeye siku ngapi? Siku tatu. Kwa hiyo siku moja wewe mchana utakuwa unapangusa tu juu, yani siku nzima ile. Ikifika siku ya pili inabidi uvue utie udhu, na ukiwa kwamba umeenda kujisaidia ukawa udhu ukatenguka, kwa siku ile hutovua. Sijui umefahamu? Yaani labda umeenda kujisaidia haja kubwa haja ndogo, hutovua ikiwa kwamba ulitia hali ya umezivaa hali ya kuwa kwamba umetia udhu. Lakini masala yake ya hofu yatakuja mbeleni. Lakini alhasil tufahamu kwamba kila ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokuwa amekifundisha katika jambo la kutia udhu, basi sisi tunatakana kwamba tukiendeshe vile vile na katika utaratibu ule ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefahamisha. Na udhu mtu kudumu nao ni muhimu sana, kudumu na udhu, kwa sababu kwanza udhu ni kinga, inakukinga wewe. Na mtu anapolala akawa ametia udhu, basi malaika ndio wanakuwa wako pamoja na yeye, wanakuja malaika wanamwekea ulinzi, na akalala alikuwa amesoma dua, ametia udhu kisha akasoma dua, basi malaika anakuwa karibu na yeye na anamwekea ulinzi. Lakini ikiwa mtu amelala bila udhu, hayuko tohara, basi anakuwa yuko mbali na malaika, na kisha akalala bila kusoma dua, malaika anakuwa yuko mbali na yeye. Akiwa malaika yuko mbali na yeye, nani anakuwa karibu? Shetani. Na hadithi imekuja ile kwamba mtu anapolala anakimbiliwa na viumbe wawili, malaika na shetani. Malaika anakwambia malizia muda wako huu kwa kumtaja Allah. Ukiwa utamtaja Allah, utasoma dua zile, basi malaika humfukuza mbali yule shetani. Na ikiwa tena utalala ovyo ovyo tu, hujalala katika ile nidhamu ya Uislamu, malaika huondoka, shetani ndio anakuwepo. Kwa shetani akikuwepo tena hufanya mambo yake. Kiwiliwili chako ndio choo chake, sema kujisaidia yeye ndio chooni kwake. Kwa hiyo anatoa dela lake, anajisaidia hapo, mkojo anakojoa katika mwili wako, anajisaidia haja kubwa katika mwili wako. Sasa mtu anapoamka, mwili wote unaniuma, na nilipolala hata ilikuwa sio hivi, sijui ni godoro. Nimefahamu? Kumbe ni shetani naye anakuwa anafanya nini? Anaacha uchafu katika kiwiliwili. Kwa hiyo mtu anatakana kwamba ajitahidi alale katika nidhamu ya Uislamu ili aepukane na shetani. Kwa leo fikeni hapo, wallahu a'lam. Kija tutaondokea ya tano biidhnillah tabaraka wa taala pamoja na maelezo yake, kisha tutaingia katika masala mengine biidhnillah tabaraka wa taala.